Nisikilize, sema asante Yesu. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. You are free. Thank you, Holy Spirit. Zita yaladush. Jesus, thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Kuanzia leo nimekufungua, uko huru kwa jina la Yesu. Simama, you're free. Pigie Yesu makofi mazuri. Zita yala nani. Oyandi yandi yandi. Uko huru mwanangu kwa jina la Yesu. Unaweza enda. Sayala nanish. Usayaladish. Samili yako hapo. We pepo mchafu uliyeingia kupitia inzi na kuamrisha sasa kwa jina la Yesu Kristo utoke na usimrudie tena. In the mighty name of Jesus, come out. Mwachilie huko Abishagi. Out in the name of Jesus Christ. Come out. Toa hiyo mizigo yako haraka. Toa hiyo kitu umeweka kwa koo yake. Hey! Hey! Toa haraka hiyo kitu. The mighty name of Jesus Christ. Toa! Fire in the name of Jesus Christ. Toa haraka hiyo kitu yako. Toa haraka hiyo kitu yako. The mighty name of Jesus Christ. Toa hiyo kitu, hiyo inzi. Out now. Mwachilie mikono. Out. Out in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Kuanzia sasa ninakutakasa koo yako. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima saa hii. In the name of Jesus Christ, I set you free now. In Jesus' mighty name. Free. She is free. Simama mwanangu, uko huru. Umepona koo yako. Zitayala. Simama. Kuanzia leo binti yangu nimekufungua, uko huru kwa jina la Yesu. Free. Sayala nani? Zitayala nani? Fungua macho yako. Mfungueni hapa. Sayala nani? Oh sayala da. Yande yande yande. Oh ya ya ya. Oh zala nanish. Amen. Mama uko huru, umepona. Nenda. Fungua macho yako mama, umepona. Fungua macho yako. Amini umepona. Uko huru. Inua mikono yako juu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Inua mikono yako juu, sema asante Yesu kwa kuniponya. Asante kunifungua. Sema asante Yesu kwa kunifungua. Ninaamini. Sema ninaamini mimi niko huru. Jina la Yesu. Amen. Nenda. In the name of Jesus Christ, hiyo sumu mliomlisha na yamrisha itoke saa hii. Out! From now I set you free in the name of Jesus. Thank you, Jesus, for your power. Nimekufungua kuanzia leo. You are free. Kuanzia leo mwanangu nimekufungua.
You are free. In the name of Jesus, I command you to get out. Hey! Out! Achilia maisha yake, achilia na familia yao katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Simama, uko huru. Sayala nani, oyala nani, siala, ozala nani, oyali, e baba yangu, baba yangu. Jesus, thank you for your power. I command you, demon, to get out and never come back again in Jesus' mighty name. Take your stuff and depart right now. Chukua mizigo na uende haraka. Hey! Come out in the name of Hey! Out now. Mio metoka kuzimu, toka, nenda haraka. Enda huko. Mwachilie, huyu ni mwana wa Mungu. Ingia huko kwenye mashimo yenu na msirudi tena kwenye maisha yake. Jesus, thank you for your power. Thank you for your anointing. Kuanzia leo ninakutoa hapa na usimrudie tena katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. You are free. Oh, Yesu wangu. Mwanangu uko huru, Yesu amekufungua. Fungua macho yako, uko huru. Ya, ye, ya, ye, ye. Oh, ya, ya, ye, ye. Kuanzia leo pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. We pepo mchafu, mwachilie huyo mama na urudi kuzimu kuanzia saa hii, saa hii, saa hii, the mighty name of Jesus Christ. Nenda, toka na uende. Nenda, nenda, kazi yako nimeharibu sasa. Mapepo mnaotoka makaburini kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus, you are free. Sata yalani oya na na na. Mama, Yesu amekufungua, uko huru. Alilani oya lana. Toto, una nini?
Mwana kichwa.
Unaumwa na kichwa. Unasoma. Hukuenda shule kwa sababu ya kuumwa na kichwa. We pepo, toka hapa. Come out. Toka, toka kwa kichwa chake. Huyu atasoma kwa jina la Yesu Kristo. Atasoma na atafanikiwa. Hutamzuia asiende shule. Pepo mchafu. You are free. Sawa, Johnny. Ye baba yangu. Sala nani? Mke wako apone kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Kibali kwa familia yako kwa jina la Yesu. Kesi nimeifuta kwa jina la Yesu. Pokea uzima, maji yakauke kwa jina la Yesu. Yo kesi nimeifuta katika jina la Yesu. Wanao wakupende tena kwa jina la Yesu. Kifafa, come out in the name of Jesus.
Satayalaba. Ulale kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nimeregesha kibali chako, maisha yako yafanikiwe kuanzia leo. You are free.
Ale, ale, ale.
Jesus mighty name. Thank you.
Yale. Yale, yale. Yale.
In Jesus mighty name. Jesus mighty name. Free.
Sayalale.
Jesus.
Setayaladosh. Oh, yale, yale. Yale, yale. Yale, yale, yale. Yale.
Jesus, thank you. Thank you, Jesus. Weka mikono yako yote miwili. In the name of Jesus. We pepo uliyeleta uchafu kwa moyo na uondoa wote katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, I release healing power. Healing power kwa moyo wako. Pokea uzima kwa moyo wako kwa jina la Yesu. Moyo pona, usukume damu kwa mwili vizuri, figo zako zipone, usiumwe na kichwa tena. Jumatatu uende shule kwa jina la Yesu.
Satayalaba.
Jesus name. Upate kazi kwa jina la Yesu.
Lesayalaba. Jesus.
In the name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ.
Sayalala.
Pe mkono wako.
Yale, yale, yale. Lila, lila.
Urudi kazi kwa jina la Yesu.
Le, yale, yale. Yale, yale. Le, yale, yale, yale.
Weka mikono kwa tumbo lako. Thank you, Jesus. My daughter, I set you free now. Free.
Se, yale, yale, yale. Yale, yale, yale. Yale, yale. Yale, yale.
Hamtamuonea tena katika jina la Yesu Kristo. Mumwachilie sasa vifungo mlivyomfunga. Vifungo mlivyomfunga mumwachilie sasa katika jina la Yesu Kristo. Mumwachilie sasa. Mumwachilie kimahusiano, mumwachilie kikazi. We pepo uliyezuia huyu asikae na amani katika ndoa na asipate kazi, I command you now. Hey! Come out in the name of Jesus Christ. Come out now. In the name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. From now I set you free. Free.
Sayala na na ni.
Jesus, thank you.
Oya, oya, oya. Oya, oya, oya.
Weka mikono kwa tumbo yako. Kuanzia leo, we pepo, ninakuapisha katika jina la Yesu Kristo. Chochote ulichokiweka kwa tumbo lake, kwa kizazi chake, kile kifika mwisho wa mwezi, kila mwezi lazima umtese asisome. Ninakuamrisha kuanzia sasa utoke, chukua mizigo yako na uende kuzimu. Take your stuff and get out now. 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 I say, K! Come out. Chukua kile uliweka kwa tumbo. Roho ya ufukara umesababisha pesa zimeishia. Pesa zimeondoka kwa nyumba kwa sababu yako we pepo. Nimekutambua na kuamrisha sasa, toka na uende hapa. Nenda. Nenda. Rudi kuzimu. Utamwachilia atembee mwenyewe, utamwachilia asome, atamaliza kusoma vizuri. Kuanzia leo Usimrudie tena katika jina la Yesu. Kila mwezi na ubariki siku zako za hedhi na zibariki, hutavamiwa na mapepo. My daughter, from now I set you free in the name of Jesus. Mapepo nimewarudisha kuzimu, nimekuweka huru kuanzia leo. Pokea uzima, hakuna maumivu ya tumbo tena. You are free in the name of Jesus. Simama. Free.
Sataya lama.
Nisikilize mwanangu, umepona. Utasoma, utafanikiwa, utaenda mbali kimaisha. Hii kesi yako imeishia leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu aishivyo, aliyekuumba wewe ni mfano wake, hii hali haitakurudia tena katika jina la Yesu. Tembea, you are free.
Zetaya la nani.
Jesus.
Sia. Yesu wangu. Oh yale yale. Yesu wangu, Yesu wangu.
Jesus, thank you.
Yesu wangu.
Weka mikono kwa kifua chako. Wewe mchawi uliyemfunga huyu, hutaki aolewe, ninakukamata mateka katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kile ulichoweka kwake, uondoe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa, binti yangu, nakufungua. Pokea kibali, utachumbiwa, utatolewa mahari, utaolewa kwa heshima katika jina la Yesu. Ule mpango uliofanywa na ule mchawi nimeuharibu. Kibali cha Mungu juu yako. You are free. Nenda.
Saya la nani. Oh ya la nani. Oh ya la nani.
Jesus name.
Saya la nani. Oh ya la nani. Oh ya la nani.
Thank you Jesus.
Sia la. Sia la na. Sia la na. Ya ya ya. Ya la la.
Njoo hapa mama, weka mkono wako hapa. Na kufungua kiuchumi kuanzia leo katika jina la Yesu. Yeyote aliyekamata mafanikio yako, nimekufungua kuanzia sasa. Uinuke tena kiuchumi, uende juu tena kiuchumi katika jina la Yesu. Nimekubariki. Nenda ukafanikiwe.
Lesa ya la dush. Yane yane. Uya. Iya. Saya losh. Siale. Oh yale yale. Oh yale yale. Oh yale yale. Saya la la dish.
Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh. Oh. Oh, ni hilo tumbaku. Oh, hutaki, hujasahau kabisa. Hutaki tena kula. Njoo hapa. Simama hapa. Unaitwa nani? Eh?
Nyevu Mulewa Mkware.
Sema mimi Nyevu, kuanzia leo ninakataa kukula ogoro. Yesu nisaidie kuacha kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya huyu mama hataki tena kula hiyo ogoro. Jaribu mwenyewe kuacha lakini ameshindwa. Amesema aje kwako umsaidie kuacha. Yesu, jana ulimsaidia mtu hapa akaacha. Msaidie huyo mama naye pia aache. Anapenda kukutumikia. Msaidie Yesu. Kuanzia leo nimeweka uhadui kati yako Nyevu na ogoro. Hutakula ogoro tena siku zote za maisha yako katika jina la Yesu.
Ukila ogoro utapike, usikie kisunzi, uchafukwe na moyo. Ogoro iwe na harufu mbaya na uikatae kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, kula. Vugula urie haya. Ni mara ngapi umesema utaliacha na unakula? Kila siku unasema nitaliacha. Unasema nakula. Saa hii Yesu anataka kusaidia uache. Kula. Mara ya mwisho yani hiyo. Riakabaha kenye kamare, riakamare kutokueleweka. In the name of Jesus. Mwangalie tu. Yesu anamsaidia kuacha hiyo goro saa hii. Ya. Yesu wangu. Yesu wangu. Ye, Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu wangu. Mwangalie tu. Kuna kitu kinafanyika ndani yake. Kuna kitu Yesu anamsaidia. Kuna kitu kinapigwa ndani yake, kinanyoroshwa. Hiyo goro hutakula tena. Hii kiu ya ogoro inaondoka leo. Ukila hiyo goro uhisi kisunzi, uhisi kutapika, kuchafuka na moyo. Angalia tu. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tayari tumeanza. Yeah. Msaidie Yesu mtu wako. Hawezi kuacha mwenyewe, anataka umsaidie kuacha. In the name of Jesus. Yeah. Hata kama unakula modhoka, unatamani kuacha, unaweza ukaja ukasema Yesu nisaidie kuacha, na Yesu akakusaidia kuacha. Unakunywa pombe, unakula nini, unaweza tu ukaja ukasema Yesu nisaidie kuacha, na Yesu akakusaidia. Sasa hivyo ndio itakuwa siku zote za maisha yake akila ugoro, itakuwa hivyo. Aye. Yesu wangu, Yesu wangu. Yesu wangu, Yesu wangu. Pigie Yesu makofi mazuri. This is the power of the Holy Spirit. Sasa kila akisikia harufu ya ogoro itakuwa hivyo. Sasa ataichukia. Ataichukia, hata kula tena ogoro. Yesu nakupenda kwa maana unasaidia watu wako. Ya. Thank you Jesus. Mama, simama sasa. Rungarara. Msaidie. Unasikira noni? Unasikira noni?
Sisikira kitu.
Usikira kitu. Yaani mbona unaika?
Kakala sikira moyo nalirera rera kwenda.
Unakurerera kwenda.
Kunirera na kizungu.
Na kizungu. Ukiria kumba kunda sikira vijo keheri. Ria keheri. Ha? Si urie sabani ha? Ha?
Sindalia.
Uhurire vino moyo omochere kuchafuka. Omoyo vino uhurire amochere kuchafuka.
Chafuka kiheri.
Uhurire. Ukiria keheri. Kwa nyumbani uchenda kura kwa haweka zunguki kula keheri ukiria. Vindakala zaidi ya vivi uziore. Konda ya keheri. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Juzi kuna mwanaume mwingine alikuja hapa akasema, nikamwombea ika happen the same, akasema sitakula tena. Alipofika nyumbani akasema wacha nijaribu tena. Ilikuwa zaidi. Bahati mbaya alikuwa peke yake. Sasa alichafukwa, katapika, akaja shuhudia hapa akasema sili tena. Niliondoka hapa nikala nyumbani, ika happen the same. Nimesema siku zote za maisha yako hutakula ogoro. Yesu amekusaidia. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Sasa hii katsuhemba. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hata we pia Yesu amekusaidia. Si ogoro tu, hata pombe, hata sigara, hata ulevi wowote unatamani kuacha na huwezi kuacha. Unasema nataka Yesu unisaidie kuacha. Kama unaweza ukaacha, hata uhitaji maombi, acha tu hiyo kitu. Lakini kama unajaribu lakini haiwezekani, Yesu kusaidia. Yesu makofi mazuri. Amen. Wangapi wametendewa? Wangapi wanashuhuda? Unasema Mungu amenitendea, Mungu amenibariki. Oh, haleluya. Tumefika mwisho wa ibada yetu siku ya leo. Nataka niweze kuombea mwende nyumbani, tufunge ibada. Lakini kabla tuende nyumbani, uko hapa na kuna kitu Mungu amekutendea. Umekuja hapa na Yesu amekuhudumia kwa ibada hii. Ulikuwa unahisi hali fulani hivi, hiyo hali huihisi tena. Yesu amekutendea. Nyosha mkono wako tu. Naona mkono, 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 mkono. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Njoo hapa mbele wewe ambaye umenyosha mkono, kwa sababu umekuja hapa ulikuwa unahisi hali fulani, lakini kufikia sasa Mungu ameshakutendea. Njoo hapa mbele useme nimekuja hapa nilikuwa nahisi hali hii, lakini baada ya maombi Yesu amenitendea. Na wale ambao nilipoomba nguvu ya Mungu imekushukia, ukajikuta uko pale kwenye madhabahu, hujui umeenda vipi hapo. Kuna mapepo yametoka ndani yako na umefunguliwa. Na wewe pia njoo useme namshukuru Mungu, ninaamini kupitia hii deliverance ya leo maisha yangu naamini haitabaki ya kawaida. Yule wa ugoro naye hakuja, maana Mungu amemtendea. Songeni kabisa huko nyuma kabisa. Kabisa kwa madhabahu kabisa. Songeni huko. Amen. Simameni laini kwa kabisa kwa madhabahu. Rudi nyuma hivyo. Rudi nyuma kabisa hivyo. Njoo tu, we just check yourself. Jiangalie, ukiona kuna kitu Mungu ametenda njoo ushuhudie. Na wale ambao nimeomba nguvu ya Mungu imekushukia ukajikuta umeanguka chini, umeenda madhabahuni pia. Unaamini Mungu kuna kitu amefanya, njoo useme naamini kupitia ukombozi huu wa leo maisha yangu naamini haitabaki ya kawaida. Amen. Hallelujah. Sasa wacha tuanze moja moja. Lakini kuna mmoja amekuwa wa kwanza hapa. Aliyekuwa wa kwanza nani hapa? Ni eh? Ni huyu. Ah, sawa, simama hapa. Alafu nyinyi simameni huku. Nyinyi wote simameni huku. Sawa. Ah, njoo hapa. Simama hapa. Sema unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mariam. Namshukuru Mungu kwa maana nilipoingia hapa ilikuwa nahisi kichwa kuuma, sasa nimepona.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Na pia mtoto wangu alikuwa analia, saa hii tangu aingie hapa bado hajalia.
Alikuwa analialia tu. Asilielie tena.
Ni hayo na Bwana abariki.
Akilia au yuko na njaa. Endelea kuwa mzima kwa jina la Yesu. Tumpigie Yesu makofi mazuri kwa huo muujiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaitwa Christine. Nimeingia hapa nasikia kifua kuuma, kichwa kuuma, lakini nimejipata niko kwa madhabahu lakini sielewi. Nasikia saa hii niko nafuu. Kwa hiyo Mungu abariki.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Yesu amemponya.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Krisi.
Amen.
Nilipoingia hapa nilikuwa nasikia kama hayo maumivu ya tumbo, lakini nimefika kwenye mbele madhabahu nilihisi ni kitu ambacho nimekifanya kukivua katika mwili wangu, nimekiacha hapo.
Okay.
Kwa hayo machache, Mungu ambariki.
Endelea kuwa mzima kwa jina la Yesu. Amen. Mama simama huko. Songeni hivi. Songeni hivi. Simama huko.
Aliko Yesu.
Amen.
Mimi nami nashukuru Mulungu nizire kuno na moyo kunimoka wasiwasi kitwa kunipashuka. Alahangu nze kudzirira hata nikaima haro madhabahuni. Nashukuru Bwana Mulungu aza gonya kunino kunifukula. Kumba kunaro nashukuru nizishovoyerwa visisikira chochosi na vivi nidhamu akuriricha kwa vivyo Mulungu amuhase.
Bwana asifiwe. Bwana na asifiwe. Ninashukuru Mulungu maana isehwe hii bengere ni kitandani na ninatetema, maana kila hatua ananibanda ala kwanza zana hata vivirero nikiresi tototo na nzangu hata peho yenye haizanipata nikikala ore sidima kwanenda alazana kukaha nikireka mwana hata nikifika sitani kabila kukiresi kwa hivyo gago machache Mulungu.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Mungu alitenda muujiza. Huo ni ushuhuda wa jana na leo. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Salome. Nilipoingia mahali hapa nilikuwa nasikia maumivu hivi, lakini nilipoombewa pale nikajisikia niko, yani ule uzito umeisha.
Umeondoka. Endelea kuwa mzima. Oh, ni wewe unasema uliambiwa kwamba kwa kizazi chako si kuna uvimbe. So ulipoingia hapo umesikia uzito, baada ya maombi husikii uzito. Tumwamini Mungu kwamba Mungu ameng'oa huo uvimbe. Fuatilia utaratibu wa daktari aliyosema, ulete tena hapa ushuhuda kwamba uvimbe hauonekani tena. Amen. Endelea kuwa mzima kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Maslin Kiti, naishi kwa Upanga. Nimekuja hapa alikuwa naumwa na kichwa, lakini pastor aliponiombea sahi nimepona.
Oh, hata hukuenda shule kwa sababu ya kuumwa na kichwa. Nenda shule, hiyo hali isikurudie tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilivyoingia hapa nilikuwa nahisi maumivu kutoka upande huu inaenda nyuma alafu inakuja mbele.
Ulikuwa unasikia?
Lakini nilikuwa nahisi maumivu.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Jane.
Jane, yes. Ulikuwa unasikia maumivu wapi?
Nilikuwa nahisi maumivu, yani inatoka hapa inaenda nyuma alafu nahisi inachanganya mpaka kwa tumbo.
Oh, ndio maana nimekuombea nikakuona unafanya hivi. Okay.
Lakini kwa sasa naona kama yani imeenda tu katikati hapa, lakini na imani itaacha kwa jina la Yesu.
Hiyo itaenda kabisa kwa jina la Yesu. Mungu ametenda. Oh, tumpigie Yesu makofi mazuri. Huu ni ushuhuda ulio hai. Wangapi wamemwona akibebwa na mama yake huyu? Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu, nimekuja hapa nikiwa siwezi, lakini sasa hivi nimesimama. Moyo wangu umeacha, miguu yangu pia imeacha kuuma. Sasa hivi niko sawa kabisa.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Nashukuru Mungu Pastor, najua kesho nitaenda shule.
Amen. Enda shule na usome, na hiyo hali haitakurudia tena.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina yangu naitwa Ruti. Nilikuwa naumwa, nimepona.
Ulikuwa unaumwa na nini? Ulikuwa unaumwa na nini? Ulikuwa unaumwa na? Ulikuwa unaumwa na nini? Hapa. Wapi? Huko. Sasa hii huumwi tena. Endelea kuwa mzima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Eunice Furaha.
Weka microphone kwa mdomo vizuri, sauti itoke vizuri.
Nimeingia hapa, nilikuwa niko na stress. Watoto wangu walikuwa ni wagonjwa, mume wangu pia ni mgonjwa, lakini hata siku yasema hayo. Nikaongea tu kwa sababu ya ndoto. Lakini sasa nimeshtuka wakati nikiombewa, nikawa pale kashtua, niko kwa madhabahu. Sasa niko pale juu, Nikasikia kuna kitu kinatoka kwenye hapa kwenye kitovu hapa. Sasa nilikuwa na shida mchungaji ya kile kitovu ambayo ilikuwa inatoka damu. Sasa nasikia kitu kinatoka ni kwa nguvu na uchungu. Lakini sasa nasikia mwili wangu umekuwa mwepesi, au tumbo nimekuwa nyepesi.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Nashukuru Mungu.
Oh.
Asifiwe.
Eka microphone kwenye mdomo vizuri.
Bwana asifiwe. Nasimia niambe. Kwanza kalangira haha.
Eka microphone vizuri.
Haha kalangira haha. Zakaona na hali komu sana. Taore naza yani hiyo ibada ya nzari. Lakini shtukia yahu madhabahuni were naona atu yani. Nere yani manani tinza. Na sababu bomu kungirwa ninzi kanwani. Lakini zovoirwa kuri yaho sena sikira ro inzira hu kanonda nikayaka moke.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Endelea kuwa mzima kwa jina la Yesu. Inzi liliingia kwako, matatizo ikaanzia hapo, lakini sasa limepotea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Lola kuko. Imaha ukilola ewa.
Basi dikudhaa dikala ni hali mbaya, dikala nasikira kushinywa, roho unanenda malo. Bwana asifiwe. Kasikira kushinywa daima soga una ukukolola kagenzi kulola tuanji. Bwana asifiwe. Basi ndio panda kuratu madhabahuni tavivi nona goma soga ungana mwangaza bao ninaweza kulola tototo. Bwana asifiwe.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Kwa jina rangu mimi naitwa Elizabeth Kache, ninambola kuratu Kakanjuni. Mulungu akabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda wangu ni kupitia yule mtoto wangu, jinsi alivyokuwa ni Mungu alifanya miujiza.
Eka microphone hivyo.
Manake ikiwa kwa hali ile basi huwa nimkimbiliza hospitali, ni sindano, lakini nashukuru Mungu. Alikuwa pale anasema nasikia vibaya sana, nasikia vibaya, lakini nikamwambia wewe tulia, utaombewa na vitaacha. Lakini nashukuru Mungu, yeye mwenyewe pia aliweka imani na vile alivyo basi ni kama ni Mungu alishughulika. Ninasema Pastor, Mungu akubariki na tuendelee kuombeana. Nitakuja nikipata nafasi nitakuwa hapa.
Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Ah, ndio umetendewa sasa. Amegundua kuna kitu kimefanyika. Haya.
Bwana Yesu asifiweni.
Amen.
Bwana Yesu asifiweni tena. Nilipokuwa naomba hapa nimesikia yani mwili wangu ni mzito, najihisi tu nilie nilie. Nikajikuta nimelala pale. Mimi ndo nimesema mdogo wangu alipotea.
Okay.
Vile nililala pale nikahisi ni kama naota. Sijui kama nilikuwa naota ama nimepelekwa. Nikamuona huyo mdogo wangu yuko mahali kama baharini. Mimi nimeketi kwenye kiti na bembea. Ile miguu yangu iko chini ya maji. Nikaona ananivuta kwenye miguu, sikuwa najua ni yeye. Nilivyoinua miguu hivi nikasikia hiyo miguu inavutwa. Nilivyoinua nikamuona ni yeye. Akaniambia usingekuja ningekufa mimi, maana nilikuwa sipumui.
So ina maana tulipoomba hapa amesafirishwa akapelekwa mahali na akaonyeshwa vile ndugu yake mahali alipo. So kupitia hii maombi Mungu alikuwa anakuonyesha kwamba ndugu yako atapatikana. Kuna vile Mungu ameanza kutengeneza mazingira. So sijui saa akija mtamjua?
Ha?
Saa akija mtamjua. Maana yake alikuwa na miaka 12 unasema. Na saa hii ni kama kuna miaka mingapi?
Tamjua 15. Miaka 3 yani.
Oh, kuna miaka 3. Oh, mtamjua. Sawa. Oh. Niwaambie hivi kanisa, ni ishara ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. Wale ambao mmekuja hapa leo na matatizo yale mlio